Wa fidia kwa wafanyakazi wanapopata majanga ya aina yoyote haya yanayoleta madhara akiwa wapi? Kazini. Ukiwa kwenye kazi yako, umepigiwa na mwajiri wako, amekuelekeza nenda pale TUCTA, kuna mkutano, ukachukue nini? Habari. Ndio maana yake. Ukapata ajali ukiwa njiani, WCF wanahusika na wewe. Si kama mnaelewa? Baada ya ajali na wakati mwingine hata baada ya ajali unaendelea kuhudumiwa. Mengine in detail tutaambiwa na wao wenyewe. Kwa hiyo leo ni muda mzuri sana kwa wenzetu wa WCF kufunguka na kutoa elimu ile kwa ufasaha kwa wenzetu hao wafahamu. Sio lazima uvunjwe mkono na mashine, ndio ukatibiwe. Lakini kuna mwingine aliwahi kupata madhara, ile kesi nilisoma nikiwa shule, anakwenda kustaafu ndio anakuja kugundulika mgongo umepata madhara, na hospitali wakaenda kujustify huyu mtu amepata madhara kwa sababu alikuwa anafundisha, anaandika kwa muda mrefu kazi zake za kusimama, ikagundulika hilo ni tatizo lililotokana na nini? Na kazi. Mnanielewa? Yako mambo mengi ambayo mnaweza mkanufaika nayo kwa wenzetu wa mfuko wa WCF. Na sisi tunasema tume underutilize shughuli za WCF kwa sababu hatufahamu kama wapo, na wengine wengi wamepata shida huko nje hawajui kama WCF inahusika nao. Nataka niwaambie hizi kampuni kuwa mufilisi sio jambo geni, lakini anapokuwa mufilisi asiondoke na haki za watu zikapotelea huko. Sio kama mnanielewa? Unakuta mtu kafanya kazi kwa kujitolea, alafu mtoto wa kike, si ndio? Ni kweli. Unajua wewe unaweza kupata njaa ukafa, mtoto wa kike asife. Uliokuwa unawahudumia wote wamekimbia, lakini wanaoendelea kumhudumia yeye bado wapo. Hiyo advantage kumnyanyasa mtoto wa kike kwa sababu yupo tu, hapati mshahara, hapati nini. Uvumilivu mwingine una nini? Mwisho. Jiungeni na vyama vya wafanyakazi, tutasimama nanyi kuhakikisha kwamba mna move na mnaendelea vizuri. Umoja ni nguvu, utengano dhaifu. Onesheni kwamba mpo, hakikisheni chama chenu mna kinadi vizuri kwenye vyombo vyenu vya habari, ili wale ambao hawajajiunga wafanye nini? Wajiunge. Usipojiunga na chama cha wafanyakazi, unajua watu hawaelewagi maana ya chama cha wafanyakazi. Mwili umekataa wewe, ila unamuona kabisa ni amerudi kwenye nafasi tena kubwa maradufu kuliko ile nafasi yake. Aliniambia naomba, akampigia simu mke wake, naomba zungumza na huyu bwana. Yule mama akaniambia naomba siku ukifika Dodoma uje kwetu. Nilitimiza hiyo ahadi, nilienda pale nyumbani, sitasema. Nilikutana naye. Yaani mtu anakumbuka kile ulichomfanyia, lakini ni kwa sababu yote yale yalitokea, hakuwa mwanachama. Hakuwa mwanachama wa chama cha wafanyakazi. Sasa jijengeni mazingira ya kuwa wanachama, jiunge na chama, sio tu kuwa mwanachama ukabaki huko passive, kuwa active. Try your best uwe active, kwa sababu kuna nafasi nyingi. Nafasi ipo ya mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, si ndio? Ziko nafasi nyingi za ujumbe wa kwenda kwenye shirikisho TUCTA, baraza kuu na baraza kuu. Yes. Ukienda kule mnajadili mambo yenu. Kwa hiyo niwasisitize sana ndugu zangu, jiungeni, jiungeni kwenye chama chenu cha wafanyakazi ili kukipa nguvu kiendelee kuwa imara. Ni imani yangu hamtaishia tu Pwani na Dar es Salaam peke yake. Kama mna wanachama kanda ya nyanda za juu kusini, wafuateni, tushirikisheni, waambieni ndugu zetu wa WCF, tutaendelea kuitangaza WCF, tutaendelea kuitangaza JOWUTA, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana msinyamaze kimya, hakikisheni mnajiunga. Na ninyi ndugu zangu wa WCF, mna na chama chenu hapa cha TULI, si ndio? Nimeangalia huko, nimefuatilia, wengi wenu hamko kwenye chama. You think you are bosses. Ukifukuzwa kazi ubosi haupo tena. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, mimi natoka chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa. Tumesimamia Wakurugenzi wa halmashauri wanaofukuzwa kazi. Yaani wakati unaingia pale unachukua treated kama bosi, lakini siku ukitoka unatoka kama mhudumu anavyoondoka kazini. Tumesimamia wakuu wa idara. Kwa naomba niwasisitize, hakikisheni mnajiunga na vyama vya wafanyakazi. WCF, jiungeni na chama chenu cha
WCF. Tuna furaha, yani tumefurahi kikubwa. Mmetuheshimisha kufika hapa, mmewacha shughuli zenu na mmekuja kwa ajili ya kutusikiliza, kwamba mkawe mabalozi wazuri wa mfuko fidia kwa wafanyakazi, Workers Compensation Fund WCF, kama mlivyoona. Tumeongea kwa ufupi, lakini yako mengi.